Mwana kulitafuta, mwana kulipata, sijui
Mwana Mwakilembe wanasema Waswahili kwamba mchelea.
Mchelea mwana kulia hulia yeye.
Wanasema Waswahili kama mchelea mwana. Ni kumbe ni mchelea mwana kulia hulia yeye.
Ndio maana yake. Ndo umekaa sana Odessa, unasahau mithali za Kiswahili bwana.
Yani mchelea imekaa sana huku bwana Mwakilembe, mabomu ni mengi. Kwa hiyo kumbe Mwakilembe ni kwamba mchelea mwana ni kulia hulia yeye, sio mchelea mwana hulia yeye.
Ndio.
Ni mchelea mwana kulia hulia yeye.
Ehe.
Mwakilembe indama ajali mwenda. Indama ajali umwenda.
Eh,
Mambo ni mpekeche mpekeche.
aha,
Mambo ni mpekeche mpekeche. Hayawi hayawi, lakini sasa hayakuwa.
eh,
Mwisho wa siku ni kwamba dawa ya moto ni moto.
mm,
Mambo ni mpwito mpwito. Mwakilembe, tulisema wazi kwamba sasa hivi kwamba hii sera ya Urusi kushambulia miundombinu
eh,
inafanya kazi ndiyo, lakini sasa tumeona adui amepata nguvu, anashambulia sasa miji
aha, ndio.
kule Soledar, kule mji ambao tulikuwa tuliuchukua chini ya Wagner umeanza kushambuliwa tena, na mji ule umekabidhiwa wanajeshi wa jeshi la Urusi, unashambuliwa.
Mhm, eh,
Tumeona huko pia, huko wapi, huko Moscow drones haziishi.
eh, eh,
Tumeona Zelensky ashambulia maadui sana huko wapi, huko Donbass ashambulia raia.
mm,
Tumeona kwa kipindi cha wiki mbili sasa tumeona nani Belgorod, Mwakilembe, Belgorod inachafukwa.
mm, mm,
Yaani Belgorod inachafukwa, na hicho ndicho ambacho wanapenda wenyewe wa magharibi.
mhm,
Wanafurahi sana kuona Urusi naye anachapika, wanafurahi sana.
mm,
Na Mwakilembe, adui usimsubiri.
mm,
Ukimsubiri adui anakuangamiza na kumeza. Usisubirie adui akufuate nyumbani kwako, ufuate aliko yeye, ili mkamalizane huko huko mbele ya safari.
kweli.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi ni kwamba naona wale jeshi la Urusi wanamsubiri adui aje Belgorod.
Mhm, mm, mhm,
Mimi taarifa za kwamba tumeangamiza maadui waliovamia Belgorod, umeangamiza maadui waliovamia Belgorod, bado kwamba unasubiri maadui waje uangamize, tuambie tumeangamiza.
ah,
Wakati pale unaweza ukavuka mpaka pale, maadui wako hakivu,
mhm,
maadui wako hakivu, unashambulia Belgorod, unasema tumeangamiza maadui. Mimi naona Mwakilembe, nadhani mimi nilikuwa na mimi ninavyoona nini kifanyike sasa Mwakilembe, maana sasa hivi adui kapata nguvu.
eh, aha, ndio.
Lazima watu waelewe kwamba adui kapata nguvu.
Mm,
Lazima watu waelewe kwamba wanaposikia misaada imeenda Ukraine sio kwamba ni vichekesho.
ehe,
Ni mambo serious. Unaposikia Challenger, unaposikia Leopard, unaposikia Abrams, unaposikia misaada inakwenda serious, sio kama ni mambo ya kuigiza.
mm, eh,
Watu wako serious kuliko kawaida.
ni kweli.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, sasa nini kifanyike?
Aha,
Kwa sababu ukiangalia tumeona wazi kwamba tangu ndugu zetu Wagner waondoke,
eh,
tangu Wagner waondoke, maana ilikuwa ni Wagner, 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 Wagner. Sasa hivi wameondoka, mambo yamebadilika.
ehe,
Mimi nina wasiwasi, sijajua nyewe huko na wasiwasi kwamba je, Urusi bila Wagner itawezekana? Na kama inawezekana, basi tunahitaji mabadiliko makubwa sana ya kivita sasa hivi, makubwa sana Mwakilembe, makubwa sana.
eh, kweli. Mm, ah,
Nakumbuka mzee wetu nani, mzee Prigozhin aliwahi kumtukana Shoigu, matusi makubwa kabisa ya nguoni.
ehe, ndio.
Akamwambia Shoigu, umeweka makalio yako ofisini huko.
Aha,
Oh, samahani Mwakilembe. Ndio hivyo, matusi makubwa.
eh,
Matusi makubwa Shoigu alitukanwa.
eh,
Akamwambia acheni ujinga, nyinyi mmekaa na vitambi huko, hamna kazi mnayofanya.
ehe,
Mnafanya nini huko? Wanajeshi wangu wanauawa, si vitu gani gani?
eh, mhm,
Vijana wa Msoga kaanza, oh, ni mbinu za kivita. Unajua Shoigu ni mbinu za kivita. Mbinu za kivita wapi?
ehe,
Mbinu za kivita zipi hizo mnazozungumzia nyie kama ni mbinu za kivita? Shoigu analalamika, anasema mbinu za kivita.
ehe,
Ramadhani Kadyrov anasema mbinu za kivita.
eh,
Watu wanauawa, wanasema mbinu za kivita.
ehe,
Belgorod inashambuliwa, wanasema mbinu za kivita. Moscow inashambuliwa, wanasema ni mbinu za kivita. Sasa mbinu za kivita hizo ni mbinu basi zinatoka ni mbinu za kijinga sana Mwakilembe.
ehe,
Ndugu yangu Mwakilembe, nafikiria hapa mimi nafikiria sana.
Nafikiria sana sababu naangalia nikiona sasa hivi ni kama adui kapata nguvu. Adui amepata makombora, amepata mifumo ya ulinzi, anashambulia kila kona. Je, nini kifanyike Mwakilembe? Mimi nina mawazo yangu machache ya msingi sana Mwakilembe, utanisamehe kama nitakosea. Na kama nitakosea basi naomba vijana wa Msoga wanielewe hivyo hivyo. Mimi kuna mapungufu kadha wa kadha nimeyaona.
Ndio.
Nina imani kubwa sana na Urusi. Ninamwamini Urusi ana uzoefu mkubwa, anafahamu adui yake, lakini adui kapata nguvu, anasaidiwa na mataifa zaidi ya 50 duniani.
Ni kweli.
Sio kitu kidogo Mwakilembe kusaidiwa. Ndio maana Zelensky anadai kuwa Ukraine sasa hivi ina kila aina ya silaha.
Kweli.
Wana kila aina ya silaha kama alivyosema Joe Biden. Wana kila aina, na bado Zelensky anaomba, anaendelea kuomba. Anaomba apewe mifumo zaidi. Maana ni kwamba adui amekasirika, ameingizwa hasara, kilichobaki ni kumtia hasara Urusi tena.
Ndio.
Ninachokiona Mwakilembe kwangu mimi ni hatari sana. Sijui kama unakiona hicho.
Ni nini sasa kifanyike?
Kama Vladimir Putin ataendelea kuruhusu Belgorod kushambuliwa, ninaona Vladimir Putin atapoteza ushawishi ndani ya Urusi.
Ndio.
Atapoteza ushawishi ndani ya Urusi. Kwa sababu lengo kubwa la Putin ni kulinda raia. Bora drones, bora drones. Drones bora kabisa. Afadhali hizo wanaziweza kuzipangua pangua.
Yeah.
Lakini mabomu, nyumba kushambulia, raia kuuawa ndani ya Urusi. Ndani ya Urusi. Hapana Mwakilembe, hapana. Hapana Mwakilembe, ndani ya Urusi.
Kwa unasema atapoteza ushawishi.
Atapoteza kama ataendelea kuruhusu. Nakwambia na mwezi mmoja tu nazungumza, miezi miwili baadaye hapa ninavyoongea na wewe. Atakuwa sasa ni dhaifu ambaye hatukuwahi kutegemea. Na hapaswi kuwa dhaifu. Na yeye sio dhaifu. Ni mtu bora zaidi. Kwa Mwakilembe inaweza kusema kwamba ukiona majimbo yameanza kushambuliwa ya Urusi, watu wanauawa na nini, atapoteza ushawishi kwa sababu itaonekana wazi kwamba ameshindwa kuwalinda raia wake. Ameshindwa kuwalinda watu wake. Ameshindwa kuwalinda kama alivyoahidi kwamba atailinda Urusi kwa gharama yote ile.
Ndio.
Mawazo ya Ramzan Kadyrov ni mawazo makubwa sana Mwakilembe. Sio wa kumpuuza Kadyrov. Ya kwamba lazima cha kwanza operation mpya ianzishwe.
Yes.
Operation hii ianzishwe, iwe na operation ya kuelekea Kiev. Iwe na operation ya kuelekea Kiev. Na kama basi itashindikana kuelekea Kiev, basi lazima mashambulizi ya anga yaongezeke ndani ya Kiev. Yaongezeke. Tunafahamu kila siku analipua, lakini mashambulizi ya anga yaongezeke. Na sio tu mashambulizi yaongezeke Mwakilembe, mabomu yale ya kimkakati makubwa makubwa yale yatumike. Na mpango mkakati sio wa kumuua Zelensky, sio watu waombe auawe Zelensky. Na mpango mkakati wa kumkamata Zelensky au wa kusababisha aondolewe ndani ya Ukraine ifanyike.
Ndio.
Mapema iwezekanavyo. Mapema iwezekanavyo. Na pia vile Mwakilembe, KGB ama FSB waongeze nguvu, waongeze ufanisi kwenye kazi zao. Wajue adui yuko wapi, anapanga nini, anafanya nini. Lakini mwanangu mimi nisiwalaumu sana, sababu pia wanazidiwa. Unazidiwa wakati mwingine, wewe ni binadamu Mwakilembe, sio maroboti yale. Wanazidiwa. Sasa Mwakilembe nasema wazi kwamba lazima Vladimir Putin aelewe kwamba mambo sasa hivi yamekuwa ni magumu. Adui kama wanamdanganya basi wanamdanganya sana. Lazima nguvu kubwa itumike tena. Nguvu iliyotumika mwanzo itumike upya tena Mwakilembe, sababu adui kapata nguvu. Kinachoniuma Mwakilembe mimi, kinachoniuma, kinachonishangaza ni pale napoona raia wanauawa pale Belgorod.
Kweli.
Najiuliza Mwakilembe, kwa nini? Kwa nini Urusi ameruhusu? Kwa nini Urusi ameruhusu manyang'au wanaojiita waasi kina Kaisari wale kuingia ndani ya mipaka yake ya Belgorod? Kwa nini ameruhusu Mwakilembe? Najiuliza, ni Shoigu wa Manapwaya? Na Mwakilembe naomba mimi wazi kabisa, Urusi Shoigu anataka muondoe.
Aondolewe kama waziri wa ulinzi eh?
Aondolewe. Ya ndio inatosha. Amechoka na yeye pia.
Ndio.
Sio kwamba sio bora, sio kwamba sio imara, hapana, ila naye amechoka Mwakilembe.
Kweli.
Vita vinataka mabadiliko makubwa. Ningekuwa na uwezo mimi angenisikia Vladimir Putin. Au nitamtumia mizimu ya Afrika iende ikamnongoneze.
Nitatuma mizimu Mwakilembe iende kamnong'oneza kwamba sasa inatosha ndugu yangu, Shoigu akae pembeni, apewe kazi nyingine huyu. Apewe kazi nyingine, awekwe waziri mwingine pale. Shoigu anafeli, anakwama sana. Siku zinashamlalamikia Shoigu sio mara moja, anakwama sana.
Na nikukumbushe pia kitu kingine Mwandagasa, sio tu Shoigu, tutakumbuka hata Ramadhan Kadyrov pia naye alilalamikia sana sana.
Ndio.
Mambo yote anaanzia na waziri wa ulinzi huyu ambaye ni bwana Shoigu huyo.
Ndio. Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba mimi ningekuwa na uwezo Mwakilembe, mimi naona maana Shoigu amelalamikiwa sana.
Ndio.
Shoigu amelalamikiwa sana. Ndio tunafahamu kafanya kazi kubwa. Tunamheshimu sana Shoigu.
Ndio.
Tunamheshimu sio kidogo, ametuheshimisha. Amesimamia kazi vizuri, lakini Shoigu bwana, unaweza ukaacha hiyo ngazi ili awekwe kiongozi mwingine hapo ambaye mwenye mtazamo mwingine, ambaye mwenye maono mengine, ambaye mwenye fikra mpya, mwenye fikra changa. Sio kwa wewe tu Mwakilembe siku zote wewe tu. Dunia inahitaji watu ambao wanaweza wakabadilika kulingana na wakati.
Ndio.
Dunia haihitaji watu wenye msimamo ule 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 kila siku.
Kweli.
Inahitaji watu ambao wanaweza wakabadilika baadhi ya wakati ili kuleta matokeo chanya. Sasa ili kupata matokeo chanya kwenye vita nchini Ukraine, lazima Shoigu, mimi nawaza sasa Mwakilembe abadilike. Kama hawezi badilishwa au kuondolewa Shoigu, basi Mwakilembe mbinu za kivita zibadilike. Kama sio hivyo basi waongeze muda, waongeze nguvu zaidi na spidi zaidi na ufanisi zaidi. Zelensky amepata nguvu Mwakilembe.
Kweli.
Adui amepata nguvu na adui amebadili mbinu sasa. Hajapeleka, maana ameona Zaporizhia huku, Urusi amejipanga vizuri. Ameona huku Kherson, Urusi amejipanga vizuri. Ameona huko Bakhmut, Donetsk huko mwishoni mwishoni, Urusi amejipanga vizuri. Sasa ameona abadili mbinu, amebadilisha mbinu Zelensky, amehamishia vita wapi? Katika viunga na mikoa ya Urusi. Sasa muda huo wenyewe mnazagazaga huko, mnazagazaga huko, anashambulia huku. Mbinu za kivita zimebadilika Mwakilembe. Kwa mimi naomba kama basi Putin hawezi mbadilisha Shoigu, lakini basi ufanisi uongezeke zaidi. Ndio maana Mwakilembe tunaimba mimi na wewe hapa. Hatumaanisha kwamba Wagner ni bora kuliko jeshi la Urusi.
Kweli.
Hatumaanisha kwamba Wagner wanajitambua, maana ile ni kama ni kakundi tu kwa watu wachache, lakini wachapa kazi, wazee wa kazi, kazi sio mandazi, hawafuati protocol za kijinga jinga wale.
Yes.
Umeona? Tunajiuliza Mwakilembe mimi na wewe ya kwamba hapa inawezekana Urusi bila Wagner? Ndio swali tunajiuliza sisi. Tunajiuliza na Mwakilembe tunaendelea kujiuliza mpaka pale ambapo tutakapoona mabadiliko yamefanyika makubwa, tutakapoona matokeo chanya.
Ndio.
Sasa mwaka najiuliza Mwakilembe, je, bila Wagner Urusi inawezekana pale Ukraine? Ndio maswali. Sisi hatumaanishi kama Wagner ni bora, tunajiuliza. Sasa tunasio si Mwakilembe tunatoa hivyo, tunaelewa kweli? Tunasema hivi, tunajiuliza tu mimi na Mwakilembe hapa ya kwamba hivi jamani, Urusi bila Wagner inawezekana? Kwa sababu Urusi na Wagner iliwezekana. Ilikuwa ni ukunga tu.
Yes.
Ukunga tu. Kilio, misiba. Ukunga, kilio, misiba. Hasa Mwakilembe, mimi na wewe hapa na wadau wengine wote ambao wanasikiliza, wote ambao tuna mapenzi mema na Urusi. Wote tunasema Mwakilembe, hivi kweli ndugu yangu Mwakilembe, Urusi bila Wagner inawezekana?
Haiwezekani.
Labda maana nawaza labda inawezekana, na kama inawezekana Mwakilembe, basi ndio hii piga nikupige, unasikia huyu kapigwa huku, kapigwa kule, huyu kapigwa huku, kapigwa kule, ndio hiyo inawezekana. Ndio hiyo huko ndiko kuwezekana kwake huko, kapigwa huku, kapigwa kule. Sasa mnapokezana mashambulizi
Haiwezekani hiyo. Mwandagasi.
basi ni vita, basi iwe ni vita hivyo hivyo. Lakini lazima mbinu zibadilike. Najiuliza Mwakilembe, Urusi bila Wagner, je, inawezekana? Simaanishi kama Wagner ni bora kuliko Urusi Mwakilembe, watoto tuelewe vizuri. Lakini tunaona kabisa sasa hivi mapungufu yamekuwa mengi zaidi.
Yes.
Mwakilembe, mimi sina mengi, mengine ni mengineyo. Taarifa chache ni kwamba tu Belgorod inashambuliwa kwa wiki sasa mfululizo, na tumeona pia Urusi na Ukraine pia ameanza Kushambulia Zaporizhzhia huko tayari, na taarifa inasema kwamba usiku kucha wa leo Zelensky ameshambulia Zaporizhzhia. Usiku kucha wa leo Zelensky ameshambulia Zaporizhzhia. Na tunaona pia Urusi pia hajatoka, hajaacha pia kushambulia baadhi ya majimbo kama kawaida yake. Lakini pia mji wa Soledar, unaokumbuka Mwakilembe Soledar, umeshambuliwa tena. Mashambulizi yameendelea tena huko Soledar Mwakilembe. Na taarifa za mwisho ambazo naweza kukupa basi ni Belgorod, hali ni mbaya.
Sawa sawa.
Mwakilembe yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo.
Nashukuru bwana.
Haya haya.